Inspekta mkuu wa polisi nchini Joseph Boinnet amewataka Wakenya kuwa waangalifu zaidi na hata kuwasaidia maafisa wa usalama katika vita dhidi ya ugaidi. Akizungumza baada ya ziara katika vituo mbalimbali vya polisi hapa jijini Nairobi, Boinnet alisema kuwa usalama utaendelea kudumishwa wakati wa msimu wa Krismasi na hata mwaka mpya. Mwanahabari Hussein Mohamed aliandamana na msafara wake na hii hapa taarifa yake.
Shambulizi la hivi majuzi katika mji wa Mandera ilidhihirisha umoja wa Wakenya hususan katika vita dhidi ya ugaidi. Na huku operesheni za maafisa wa polisi zikinoga, sasa Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet anasema kundi la Al-Shabaab limejigawanya mara mbili.
It is indeed true that following pressure from AMISOM inside Somalia and the difficulty in infiltrating our country, so they feel boxed in the middle. And having been boxed in the middle, they split. And because also of their own ideological differences, there are those who think ISIS is good, others think Al-Qaeda is good, others follow Somali politics on clan lines.
Kundi linalounga mkono ISIS lipo katika eneo la Mandera, huku wale wengine wanaounga mkono Al-Qaeda liko kusini mwa kaunti ya Kenya katika misitu ya Boni. Aidha alisema kuwa kuna zaidi ya wapiganaji 100 katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya.
As a result of being split, particularly those ones along ideological lines or religious lines, so to speak, are very keen to promote that competition by proving a point. And they plan to prove a point by staging attacks that we know. That makes us in real and present danger of being hit by those murderous elements in their bid to prove a point. And that's why it is absolutely important that we do not drop our guard. We remain watchful and vigilant at all times.
Fauka ya hayo yote, Inspekta mkuu alikariri kuwa usalama umedumishwa kiasi cha haja katika msimu wa Krismasi. Hussein Mohamed, KTN Leo.